Kesi iliyokuwa mbele yetu ilikuwa ni kesi ya mauaji, na ilikuwa ni kesi iliyokuwa inawahusu washtakiwa watatu ambao sasa tunawaona wakiwa mbele yetu hapa wakiwa huru. Katika kesi hii watuhumiwa washtakiwa ambao leo wako huru walikuwa wanatuhumiwa kwa kuhusika kumuua mtu anayeitwa Mlelwa, Emmanuel Mlelwa, ambaye kwa mjibu wa taarifa za kipolisi wao wanasema aliuliwa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2020. Kukamatwa kwa George Sanga kulitokea baada ya mtu anaitwa Tadeo Mwanyika kukamatwa. Tadeo Mwanyika alivyokamatwa na kupelekwa kituoni, George Sanga kama kiongozi wake na kama campaign manager wa Emmanuel Masonga, na yule Tadeo Mwanyika alikuwa anagombea udiwani, na huyu alikuwa sio tu ni organizer wa kampeni za Masonga ambaye alikuwa anagombea ubunge Njombe, lakini pia alikuwa ni katibu wa chama na ni mgombea udiwani. Kwa alikuwa na wajibu wa kwenda kujua mgombea udiwani mwenzake amekutwa na nini. Kwa kukamatwa kwa George Sanga kulitokea alivyoenda akiwa yeye Emmanuel Masonga na Rose Mayemba kwenda kujua kwa nini Tadeo Mwanyika amekamatwa. Alipofika kwa RCO wote wakanyang'anywa simu zao, halafu baadaye ikatolewa amri wawekwe ndani. Huwa tuna aina tatu za ushahidi. Ushahidi wa kwanza ni ule wa mtu kuona kwa macho, eye witness, kwamba nimeona mtu fulani akifanya kitendo fulani. Huo ni aina ya kwanza ya ushahidi. Aina ya pili ya ushahidi ni pale mtuhumiwa mwenyewe aliyefanya tendo fulani anapokiri kwamba mimi nimefanya hivyo, na anaweza kukiri kwa kuandika polisi au kwa kumwambia shahidi ambaye anaaminika kwamba huyu shahidi anachokisema ni kweli. Ushahidi wa kimazingira ni ule ambao hakuna mtu aliyeona tukio, mtuhumiwa hajakiri kwa namna yoyote, lakini kuna kuwepo na mazingira ambayo ukiyahusianisha unasema mtu fulani ndio atakuwa amefanya kosa. Kwenye kesi yetu hakuna shahidi yeyote kati ya 14 waliokuja mahakamani wa upande wa mashtaka aliyesema aliwahi kumuona mmoja kati ya hawa waliokuwa washtakiwa akimuua Mlelwa. Kwenye kesi yetu hakuna mshtakiwa yeyote hapa ambaye alikiri kwa kufata utaratibu. Lakini pia hakuna chochote ambacho kimeletwa kinachomuhusu Tadeo Mwanyika, iwe ni print out za simu au chochote cha kuonyesha Tadeo Mwanyika alimtaja George Sanga. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapata picha kwamba kulikuwa na kesi ya kutengenezwa, na ndiyo maana RCO hakuja kutoa ushahidi wakati yeye ndo mwanzilishi wa hili jambo. Angeweza kusema alijuaje juu ya Tadeo Mwanyika na baadaye huyu George Sanga alisema nini mbele yake. Leo wanaachiwa kwamba wako huru kwa makosa ambayo kama yangekuwa na dhamana wangekuwa nje, huku wakati wanaendelea kusikiliza kesi zao. Ni sawa na kuwafunga, ni kuwaonea, na hakuna namna ambayo wanaweza wakalipwa fidia. Wapo watu wanakuwa ndani huko wanapoteza ndugu zao, wapo watu wanakuwa ndani huko yanatokea mambo mengi kwenye familia zao, uchumi unaporomoka kwa vitu ambavyo wakati nyingine si kweli. Kwa hiyo ni rai yangu kwa serikali kwenye haki jinai, tuhakikishe kama katiba inavyosema Kwamba kila mtu anakuwa presumed innocent until proved guilt. Tufanye hivyo haraka ili sio tu kama hawa ambavyo wamehangaika, bali kwa jamii nzima.
Hapa pole sana makamanda George na wenzako, lakini pia niwape hongera kwa sababu kwa kilichotokea tunaamini mmeingia kwenye kitabu cha ukombozi, mmeingia katika historia ya kuwa mstari wa mbele kwenye kutafuta haki, demokrasia na uhuru wa kweli. Hiyo inatokana na mliopitia katika kipindi cha miaka 4 ya kunyimwa haki, kitu ambacho sio kitu kidogo kwa kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata kwa kuwaona kwamba mmetoka na afya. Lakini hii sio bure, hakunaga mfungwa wa kisiasa ambaye anatetereka gerezani. Wafungwa wengi au karibu wote wa kisiasa huwa wanatoka gerezani wakiwa strong kuliko walivyoingia. Hii haijaanza kwenu, imeanza toka kwa kina Mandela, Mahatma Gandhi na wengine waliotangulia kuweka historia hii katika maisha. Kesi hii ni kati ya kesi 400 plus za kubambikiwa za kisiasa. Bado kuna kesi moja kule Kibaha. Tunaitaka serikali imalize kesi hiyo kama ilivyomaliza hii, na zote ambazo hata zile ambazo sio za wanachama wa Chadema, lakini watu wako gerezani kwa sababu mbalimbali za kisiasa. Tunaitaka serikali imalize kesi hizi kwa sababu nchi yenye wafungwa wa kisiasa kwenye mipaka yake huwa haiheshimiki duniani. Inaonekana nchi ya ovyo, inaonekana nchi ya kiimla, inaonekana nchi ya kidikteta inayotumia mabavu dhidi ya raia wake. Sasa hii sio sifa nzuri kwa nchi yoyote ambayo inataka ionekane kama ni nchi ya kidemokrasia, ambayo inataka ionekane nchi ambayo inafuata utawala wa sheria. Kwa hiyo hii nchi ni yetu sote, tunawataka wao ambao wana nafasi ya kutumia haya mabavu waache kutumia haya mabavu, kwa sababu tunataka nchi yetu iwe huru, yenye furaha kwa kila Mtanzania kuishi na kufanya shughuli zake kwa uhuru bila kuvunja sheria, ikiwemo shughuli za siasa kwa mujibu wa itikadi anazoamini kila Mtanzania.
Msifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Basi sitakuwa na mengi ya kusema leo kwa sababu kimsingi naona kama bado naota. Lakini kwa niaba ya wenzangu Otatus na Goodluck, tulikuwa si vema tukashindwa kusema neno la shukrani. Na shukrani zetu tunazielekeza maeneo kadhaa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ametutunza kwa wakati wote. Ilikuwa ni safari ndefu kama wakili msomi alivyosema, kuanzia tarehe 26 baadaye tarehe 27 mwezi wa 9 2020 mpaka leo ni safari ndefu kidogo. Lakini safari ambayo tumemwona Mungu kwa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini sehemu ya pili tunaelekeza shukrani zetu kwa mawakili. Mawakili wamepambana kweli kweli. Na ni wazi kwamba hakuna anayeweza kuwalipa hapa duniani. Hakuna. Kuna wakati tulikuwa tukana wenzangu tunajadili hivi hao mawakili wanakujaje? Nani anawaleta? Wanaishi wapi? Mambo mengi tunajiuliza, tunabaki kumwachia Mungu. Na hili linanipeleka kuleta shukrani zetu kwenu Tanzania kwa ujumla, sababu tunaamini kabisa kama wakili msomi alivyosema, mlikuwa nyuma yao mkiwatia moyo, mkiwatia nguvu pale ambapo wanasonga mbele kwenye mapambano haya. Nanyi ni kwa makundi kadhaa. Kwanza kabisa Familia zetu ambazo tumewaacha kwa muda mrefu, lakini tunashukuru kwamba waliendelea kusimama na sisi wakati wote. Lakini pili, familia kubwa ya Chadema ambayo hamjatusahau kwa wakati wote. Kimsingi, ukifikiria kwa hesabu za kibinadamu, zaidi ya siku 1500 tulitakiwa kuwa tumeshasahaulika kwenye vichwa vyenu. Lakini mmeendelea kutubeba kwa jinsi ya ajabu, mmeendelea kutufanya kila wakati tuone kama tumeingia jela jana, kwa sababu ya salamu ambazo tunazipata, moyo ambao mnatutia kila wakati tunafika gerezani, mnafika mahakamani, tulikuwa tunatiwa nguvu kweli kweli. Lakini watu watatu ambao niwashukuru ni Watanzania kwa ujumla wasio na vyama, kwa sababu tunaamini kabisa wako wengi ambao walikuwa wanafahamu nini kipo nyuma ya kesi hii, na tunaamini wengi walikuwa wanatuombea. Kwa bila kujali itikadi za vyama, bila kujali misimamo ya kidini, tunaamini tulikuwa tunabebwa na maombi ya Watanzania wengi walio ndani na nje ya Tanzania. Maombi yenu Mungu amesikia. Kwa kumaliza, naomba nirejee Zaburi ya 28, Zaburi ya 28 ile sura ya 28 mstari wa 6 na wa 7, ambapo Zaburi anasema na sisi leo tunasema, na ahimidiwe Bwana maana amesikia sauti ya dua yangu. Ndiko pekee tunakoweza kurudisha shukrani zetu, na tunawaalika kwa pamoja tunapoelekea kupokea mwaka mpya, basi tumshukuru Mungu kwa pamoja. Bwana amefanya. Asante Yesu, haleluya, asante Yesu, asante Yesu, haleluya. Yesu asante.